Wakenya watukufu mahala popote mulipo, ninawasalimu hamjambo. Wacha nianze hii kanda kwa kukuuliza hili swali, na ninaomba niweze kupata jibu lako hapa chini. Do you think Edwin Sifuna can make a good president than William Ruto? Je, unafikiri Sifuna anaweza akawa rais mzuri kumshinda Bwana William Ruto Zakayo Kasongo? Niambie hapa chini, ndio au la. Let us engage. Kabla sijaweza kukuletea kanda ambayo nimeweza kuandaa kwenye utafiti wangu ambao nimeweza kuufanya hapa, tayari leo Jumamosi ya tarehe 25 Sifuna na kikosi chake cha Linda Mwananchi wameng'oa nanga mikutano mikubwa upande wa Trans Nzoia. Wananchi wamejaa pomoni, wanamsindikiza Sifuna. Sisi ni Sifuna kwa barabara hii, sisi ni Sifuna. Yaani angalia hii kanda kabla hatujaanza mada yetu kuu.
Anaitwa Ambassador Mika wa Njenje. Mwana mkiabita. Ni wewe. Akishika sana unaweka nduru wewe. Hey. Hey. Ah. Waliunia moshe. Nia moshe.
Karibu sasa tuingie kwenye mada yetu ambayo ilikuleta hapa. Hiyo ilikuwa ni by the way, na ni vizuri kukupea kionjo cha yale ambayo yanaendelea kutendeka kwenye mikutano ya Sifuna. Sasa Edwin Sifuna ameweza kukataa endorsement ambayo Wetangula aliweza kumpea. Upande wa Western, kama unampinga Sifuna hauwezi ukapenya. But if you want to survive in politics in western part of Kenya, you must back Sifuna. Sasa jana Wetangula aliweza kumuunga Edwin Sifuna mkono kwenye azma yake ya kugombea kiti cha urais. Nimetafuta marafiki zangu wametranslate video ambayo Wetangula aliweza kuzungumza kwa lugha ya nyumbani ya Luhya. Alisema kwamba Sifuna ni kijana ambaye yuko na sapoti, mpaka akamuita my son. Eti kwamba Sifuna yuko na support ya wananchi ndio, lakini hana pesa ya kupiga kampeni. Wetangula is repeating the mistake Atwoli did by demeaning Sifuna that hana pesa za kupiga kampeni ya urais. Sasa ikabidi Wetangula akaendorse Sifuna kwamba ni kijana mzuri, ako na support yake. Eti hata kipindi ambapo alipochaguliwa kama speaker, Sifuna alienda akamuombea. Let me tell you, Wetangula alianza kupiga kampeni eti kwamba Waluhya wamsapoti William Ruto, alafu 2032 William Ruto atamsapoti Wetangula awe rais. Wetangula ameona kwamba wananchi hawataki hilo, wanataka Sifuna. Sasa imebidi ili yeye Wetangula aweze kufanya mikutano upande wa Western, lazima aseme kwamba Sifuna ni kijana wake na ni kijana mzuri. Na kuna watu ambao walisema kwamba ukiona adui wako mwenye amekuwa akikupinga, mwenye amekuwa akikudimini, akikushusha, Ameanza kukupenda, take care. And that is what Sifuna has done.
I also want to thank my son Edwin. Amanya Edwin eno yesi chila nyala mwata mwatanga chilomo. Mala when I became the speaker, and I salute you, my son, he walked to my office. Ali papa, ewe oli ne kumukasa kwefwe. Neje khukhubolela kaba nakhukoselakho umbele. Namwe tapa sewalubole. Kaba nakhukoselakho umbele. Mala khukendela halala. Khukholele ekasi halala. And from time to time I call him. Embona tawe papa ewe khupa luwengele nomanye soli bukhino chisa chindala omwenye sinanda anyala asimia. Omwene sinanda watila omukhana olikhokesya likari nobona sebasimia bukhino nokalukha engo nekhomesa khuli papa ewe wefwe kalukha, because you have value and we can see the value. We can see the value. Ewe and my brother team in Nairobi, even when we were campaigning, simwawulilakho bali namubirirakho ta, lomanga sa kakefwe nebaluya becha ekoloba balosya kabwe. Nenenyambole baluya niko nabii ama khubola efwefwe khuli bandu bakali sana.
Wacha nikuambie mtazamaji wangu mwenye unaendelea kunitazama, asante sana kwa support ambayo unaendelea kunipea. Tafadhali hakikisha kwamba una subscribe, una like video. Ukifanya hivyo, una subscribe, una turn on notification bell, una like video, automatically unakubali kazi ambayo ninifanya. Asante sana kwa support ambayo mnaendelea kunipea. The Sifuna wave in Western, it is going to sweep away big names, big leaders, including William Ruto, whether you like it or not. William Ruto alipopoteza mlima, aliona kwamba upande wa Western part of Kenya ndio atadanganya, ndio apate kura zao, jinsi ambavyo aliwadanganya mlima. Western wamechanuka bana, wameenda kwake Sifuna. Wetangula ameona kwamba kumechemka, lazima ataje Sifuna ndiposa aweze kusurvive. Kwa lugha ya mtaani sisi vijana tunaita smart boys. Smart boys knows how to survive in town. Sasa smart old person like Wetangula ameona kwamba ili aweze kusurvive ni heri aweze kumtaja Sifuna kwamba he is his son. Sifuna amemwambia hivi, mzee, wewe Ruto alikupata bungeni ukiwa mbunge, Ruto alikupata pale. Ruto amekuacha bungeni, amekuwa rais, amekuchagua, umekuwa namba 3 badala ukae namba 1. Alafu unakuja kutuambia tu kwamba 2032 huyo Ruto mwenye alitoka nyuma akakupata kwa bunge tena akakuacha kwa bunge eti atakuendorse. Huo ni mchezo gani? Vile vile nimeambiwa Musalia Mudavadi na yeye amepanga ukora, atakuja nao upande wa Western. Ni kama Sifuna ameweza kupata huo ukora. Sifuna ameweza kusema hivi, Musalia baba yake alikuwa ni mtu mkubwa sana upande wa Western, na baba yake Musalia alifariki kipindi ambapo Sifuna alipokuwa kwenye shule ya msingi. Hiyo siku baba yake Musalia alikuwa anazikwa, walipewa holiday wakaenda nyumbani kwa sababu kuna mazishi makubwa ambayo yalikuwa yanafanyika upande wa Western. Musalia akadanganywa 202, badala ya kuwa rais akakuwa naibu rais ama ukipenda makamu wa rais kwa miezi michache, akatolewa madarakani. Sasa Sifuna anauliza hivi, kipindi ambapo wanatuambia tu kwamba watakuwa marais hapo mbeleni 2032, wanatukumbusha makosa yao 202, na Wetangula naye anatukumbusha kwamba William Ruto alimpata kwa bunge na amemwacha kwa bunge.
Ukisikiliza hiyo kauli ya Sifuna utagundua kwamba Sifuna amekataa endorsement ambayo Wetangula aliweza kumpea, na ni kana kwamba Sifuna ameona kwamba ukiona adui wako wa kisiasa ameanza kukufanya rafiki wake, take care.
William Ruto alimpata Weta kwa bunge, si ndio? Akamwacha hapo akaenda kuwa president, akamuappoint number 3. Sasa wewe alafu huyo huyo mtu alikupata kwa bunge akakupita akakuwa president, ukamuuzia chama. Mimi Musalia baba yake akikufa, I think nilikuwa class 6 ama 7. Tukaambiwa oh, mtu mkubwa sana amekufa, tokeni shule muende nyumbani. Anatukumbusha ati 2002 yeye ndiye alikuwa wa kwanza vice president. Alidanganywa imebaki miezi 3 tuende kwa uchaguzi. Wakati hiyo jamii mzima ya Mulembe imemtegemea yeye, akauza jamii ya Mulembe. Si aliangushwa na Akaranga? Sasa usituambie mambo ya 2002 kwa sababu unatukumbusha ile uchungu ambaye tulipata 2002. So mimi ile kitu nataka kuhakikishia, kwa sababu najua kwamba wananchi ndio wenye kupeana hivi viti vote. For as long as wananchi wanakuunga mkono, haijalishi, bora wewe ni mtu ambao umefika umri wa miaka 18, unaweza kuongoza taifa. Number 2, hii experience ambayo wanazungumza, kwa sababu nimesikia wengine wakisema wanataka kusimama 2032, si ndio? Yaani ulianza 1992 lakini bado unahitaji miaka ingine 10 ndio hivi. Jameni.
I'm seeing a situation where upande wa Western Kenya kwa Waluhya, usipokuwa upande wa Sifuna, you will not get elected. Sifuna sasa hivi ni kama Rigathi Gachagua upande wa mlima. Sifuna now commands the entire western part of Kenya. Nilikuwa nazungumza na marafiki zangu ambao watakuja kugombea viti mbalimbali, MCA, wabunge, senator kutoka upande wa Western, wakaniambia Bwana Ezra, right now usipojiunga na Sifuna hakuna kuchaguliwa upande wa Western, whether you like it or not. Wanataka mtu mwenye anasimama na mtoto wao Sifuna. Na ukitaka kuamini hilo, kuna hawa wanasiasa ambao wamekuwa wakimwaga pesa upande wa Western part of Kenya, eti kwamba ndiposa waweze kuchaguliwa. I'm seeing Western part of Kenya wataenda kuiga mfano wa Ol Kalou, watakula pesa za serikali, wachague viongozi ambao wanataka. Like now, Didmus Barasa amekuwa akipiga Sifuna vita. John Waluke wamekuwa wakipiga Sifuna vita. Atwoli the same. Like Didmus Barasa anataka kugombea ugavana wa kaunti ya Bungoma kuniradhi. Anataka kugombea kutumia chama cha UDA cha Rais Ruto. Amekuwa akimwaga pesa. Wananchi wanakuja wanachukua pesa. Tim Wanyonyi ndugu yake Moses Masika Wetangula alikuwa ODM, akaona badala ya kufuata kina Oburu Odinga kwa serikali, wacha afuate nani? Kijana wao Edwin Sifuna. Sasa hivi Tim Wanyonyi has outsmarted Didmus Barasa mwenye alianza kampeni za ugavana kitambo upande wa Bungoma. That is the reason as to why nimekuambia mtazamaji wangu, the Sifuna wave itaenda kupita na wanasiasa wengi, na wanasiasa wengi wataenda kukaa jobless. Kwa sababu gani? Ya kutomuunga Sifuna mkono, ya kuona eti kwamba wasaliti kijana wao wamuunge William Ruto mkono.
Mimi kama mama Jua Kali wa Ndengelwa Natakia mheshimiwa timu. In fact nimefurahi sana mheshimiwa timu vile ameungana na mtoto wetu Sifuna. Hakika ametupea nguvu. Na sisi tunawatakia mema so that akikuja kwa kiti atusaidie sisi kama wamama. Walituambia ati bottom up, lakini ni sijui bottom down sijui ama ni nini.
Tim Wanyonyi amejiunga na Edwin Sifuna. Maoni yako ni gani?
Hapo 100% anaenda kupita kura. 100%. Tunataka one term. Hii Bungoma ni one term. Bodaboda one term. Mama mboga one term. Ama nini?
Tuko one term hadi kwa kitanda mpaka kwa manyumba, tuko one term. Sifuna president, gavana karibu. Wewe ndio Tim Wanyonyi ambayo unaunda Bungoma County tukuwa na flyover na tukumekungoja kama keki moto.
Ya Tim Wanyonyi ambaye ni one term fraternity ambaye lazima akuwe governor wetu. Mgeni namba mbili ni Edwin Sifuna, EHR, President of Republic of Kenya 2027.
Mpaka aliyekuwa kipindi kimoja mbunge Fred Gumo, I think mnamjua Fred Gumo, alikuwa ni mwanasiasa mmoja mkongwe na mwanasiasa mmoja mwenye alikuwa maarufu sana. Fred Gumo naye amekuja. Fred Gumo by then Mluya, naye amekuja amesema hivi, sasa hivi ni wakati wa Sifuna, imebidi na itabidi wampee kijana Sifuna sapoti, kwa sababu huyu mzee Fred Gumo anasema hivi, hawa kina Wetangula na Mudavadi wamekuwa na nafasi ya kuwa marais, wamekuwa na nafasi ya kuwa kwenye viti mbalimbali vikuu, lakini hawajaweza kuchukua hiyo nafasi ya kunyakua hizo viti vikuu. Fred Gumo akasema huu ni wakati wa Sifuna na Mluya ameweza kuunite, na Mluya ameweza kuunite for the purpose Sifuna for the presidency, na akawaambia kwamba itabidi Wetangula na Musalia waweze kumuunga Sifuna mkono au wanyamaze, wanyamazishe kinywa, wanyamaze kabisa. Imagine sasa kama mzee Fred Gumo ameamua kumuunga Sifuna mkono. Who are you to challenge Sifuna? Who are you to oppose Sifuna? Whether you like it or not, Sifuna ataenda kupita na wanasiasa wengi.
This is Sifuna's time. Let us give him support. If other people of this country katika Kenya mzima wanampatia support, kwa nini sisi wazazi wake kutoka Western hatuwezi kumpatia support? Kwa hiyo mimi naapili kwa Waluhya wote wampatie support. Unajua kila mara sisi Waluhya tunadharauliwa, tunaambiwa we can never come together, but sometimes you come together with a purpose. Huwezi kuja tu mnakaa pamoja na hamtaki, hakuna kitu mnatafuta. Saa hii lazima tukue pamoja, tusupport Sifuna. Lazima sisi wote tukae pamoja. Hawa wengine ambayo wanasiasa wengine ambao wanawapinga, we give them a chance. Tumewapatia nafasi tukawaambia wawe waendelee. Wanafika kule wananunuliwa, wanauza hata party zao zenyewe, wanarudi bila hata party. Ukiangalia party zao hakuna, zimekufa. Sasa saa hii wanasema 30, 19, 2032, 2032, 20, na wamekuwa wazee. Wewe utakuwa 2032 mwaka gani? Ni kama sasa mimi Gumo at 80 ndio sasa nasema nataka kuwa president. It's a waste of time. They should support Sifuna or keep quiet. Lakini mimi naomba Waluhya wote, vile wananchi wote, charity starts at home. Sasa wana Kenya ambao wamempatia Sifuna support wanauliza sisi wazee na watu wa Western, what are we doing? Are we giving him support? Na nataka kusema nimeongea na wazee wengi wanapatia yeye support. Even today I talked to Wako, he's away in Geneva. He told me he supports him, a former attorney general. Kwa hivyo nawaomba tafadhali, mkutano ambayo Sifuna atakuja Western, atakuja Kitale on Saturday, Sunday yuko Bungoma. Waluhya wote Waonyeshe Kenya hii hatuwako na Sifuna. Kila siku mnasema mnataka kutawala, mnataka kutawala. Sasa utawala unakuja na Masinde, Elijah Masinde alisema utawala utatoka kwa maji ukikuja. Sasa Raila alipeana utawala kwa Sifuna kutoka kwa maji ukikuja upande wa Waluhya. Sasa mnataka kusema nini? Mnataka kutupa tena? We are not accepting that and we have to support.
Mimi ninaona kwamba licha ya Sifuna kupewa endorsement na Wetangula kumuita his son, kumuita kwamba yeye kijana mzuri, mwenye anapendwa lakini hana pesa, Sifuna ameona kwamba hapana, hao watu wamekuwa wakimpinga, wakisema hana pesa, wakisema hawezi akaenda mbali. Mbona sasa hivi ndio anajifanya mzuri? Amesema amekataa banayo mambo, hataki stori zao, wacha ajipiganie. Na kutoka upande wa Western part of Kenya, by the way, kama haujajua, viongozi wengi wa vyama mbalimbali UDA, ODM wamehama, wamefunga hivyo vihosk, wameingia upande wa Linda Mwananchi. Linda Mwananchi as we speak is a wave in western part of Kenya. And let me tell you for free. Let me tell you for free. William Ruto asipopiga hesabu, sioni 2027 akitoboa. Trust me. Iwapo hawa viongozi wa opposition watajiunga pamoja na waamue kumpea Sifuna nafasi ya kuwa mpeperusha bendera wa muungano wa upinzani, trust me, William Ruto ataenda nyumbani asubuhi na mapema. Mtazamaji wangu, ukiona Wakenya wameamua, ukiona Wakenya wameamua, basi do not oppose it. Ladies and gentlemen, I don't know what is your take, ila ninaomba uweze kuniambia, je, wazo lako ni lipi? Unaona Sifuna anaweza akawa rais mzuri kumshinda William Ruto? Ninaomba niweze kupata wazo lako hapa chini. Na mnaonaje vile ambavyo Fred Guma amesema kwamba he will make sure the old ones from Western they will unite and support Sifuna's candidature. And what do you think about Wetangula's endorsement to Sifuna? May God bless you. Asanteni sana.